Dans les deux derniers couplets, nous avons chanté Pluie de bénédiction sont à toi.
Ndani ya vipindi viwili vya mwisho tumeimba mvua ya baraka ziko zako,
Donne-nous le temps rafraîchissement.
tupatie wakati wa kuburudishwa,
Accomplis ta parole.
timiza neno lako.
Nous sommes dans cette confiance et c'est notre prière, c'est là
Tuko katika hiyo uhakika, na hiyo ndio ombi letu, na hiyo ndio uhakika wetu mbele ya Mungu.
Accomplis ta parole pour nous maintenant.
Timiza neno lako kwa ajili yetu sasa, siyo mahitaji zetu, siyo mawazo yetu.
Pas nos désirs, pas nos idées. Accomplis ta parole destinée à ce temps.
Timiza neno lako lililotayarishwa kwa wakati huu,
Tes promesses pour les derniers jours.
ahadi zako kwa ajili ya siku za mwisho
Réalise-les parmi ton peuple.
zitimize katikati ya taifa lako.
Nous avons appris
Na tulijifunza ili tuweze kuweka mawazo yetu yote mbali
à mettre toutes nos idées de côté et à faire entièrement confiance au Seigneur.
na kuweza kutumainia wewe kwa ujao, kutumainia Bwana kwa ujao.
Un verset à un moment donné, dit frère Branham, le mouvement de Pentecôte dans ces derniers temps
Kwa andiko fulani, kwa mahali wakati fulani, ndugu Branham alisema kwa eti kipindi cha Pentekoste kwa wakati huu wa mwisho kiliweza kutukumbusha mwanzo,
nous a rappelé le début, mais maintenant Dieu va de l'avant avec ceux qui croient
lakini sasa Mungu anaenda tena mbali huko, anasonga mbele pamoja na wale wanaomwamini na kumtumainia.
lui font confiance. Et nous attendons en ces jours
Nasi tunangoja kwa siku hizi yale ambayo iliyotipitikana hapo Pentecost, na tena zaidi, hata tena zaidi.
ce qui s'est passé à la Pentecôte. Et encore plus. Et nous savons que Dieu a fait des promesses qui vont au-delà de ce qui était au commencement.
Na tunajua kwamba Mungu alifanya mahadi zinazoenda mbali na yale iliyokuwa hapo mwanzoni.
La gloire de Dieu, à la fin, sera plus grande.
Utukufu wa Mungu kwa mwisho itakuwa tena kubwa zaidi.
Et nous nous souvenons de la déclaration qu'il a également faite.
Nasi tunakumbuka matamshi ambayo aliyoifanya kipindi cha Pentekoste kili kutukumbusha midomo, kinywa, namna ya kuweza kuzungumza kwa lugha tofauti.
Le mouvement de la Pentecôte nous a fait penser aux lèvres, au fait de parler dans des langues. Puis, il a dit, maintenant, nous sommes passés nous sommes allés au-delà de la
Kisha alisema, na sasa sisi tumeenda mbali na hiyo, mbali na kukomaa, tumekomaa, tumeenda mbali na hiyo.
nous avons grandi, nous sommes allés au-delà de ça. Maintenant, nous sommes arrivés à l'œil, au point le plus élevé.
Sasa tumefika kwenye jicho, kwenye hatua ya juu sana.
Nous avons dépassé la bouche à l'œil, point le plus élevé
Tulifuka kinywa na sasa tumefika kwenye jicho kwa hatua ya juu sana
que l'on peut atteindre à ce qui en fait dirige et guide
ambayo unaweza kufikia kwa yale ambayo inayoongoza na kuongoza mambo yote,
et qui détermine tout. La bouche a eu son temps.
ambayo inaamua yote.
Mais beaucoup ont dit beaucoup de choses dans beaucoup de langues sous le ciel.
Kinywa kilikuwa na wakati wake, lakini wengi walisema mambo mengi katika lugha nyingi hapa chini ya jua.
Maintenant, Dieu parle dans sa langue
Lakini sasa Mungu anazungumza katika lugha yake
par révélation prophétique.
kupitia ufunuo ya unabii.
Le voyant.
Mwonaji, waonaji.
Vous savez que dans l'Ancien Testament, on appelait les prophètes
Mnajua kwamba katika Agano la Kale walikuwa wakiita manabii
des voyants. Ils voyaient des visions divines.
kwamba ni waonaji. Walikuwa wakiona maono ya kiungu, walikuwa wakiona
Ils voyaient des événements qui devaient se produire.
matendo ambayo ilipaswa kufanyika.
Et nous devons nous habituer à ce que ce ne soit pas une répétition de ce qui a commencé déjà en 1906 et s'est poursuivi à de nombreuses époques
Nasi tunapaswa kujifunza ili isiwe kurudilia ya yale ambayo ilikuwa imeanza kwa mwaka 1906 nikaendelea kwa wakati fulani na kisha tena ikapata mwendeleo wake.
et ainsi a trouvé une suite. Nous vivons maintenant dans l'âge de la maturité spirituelle
Lakini tunaishi sasa kwa kizazi cha kukomaa cha kiroho bila hata kuacha kimoja, lakini tunaweka umuhimu kwa yale ambayo Mungu aliyokuwa ametayarisha sasa kwa ajili ya wakati huu.
sans omettre l'autre. Mais nous mettons l'accent sur ce que Dieu a prévu maintenant pour ce temps. J'insiste, nous ne devons et ne voulons rien
Na kazilia, hatupashwi, hatuwezi tena kuacha hata kitu fulani, kuacha pembeni hata kwa kipimo fulani, lakini pia hatuwezi tena kusimamia hata kwenye njia.
omettre, laisser de côté, à aucun prix. Mais nous ne voulons pas non plus nous arrêter en chemin. Nous voulons avancer pas à pas,
Tunataka kusonga mbele hatua kwa hatua,
aller de l'avant spirituellement, être revêtu de la puissance d'en haut de toute l'armure de Dieu, notre Dieu.
kusonga mbele katika kiroho, kuweza kuvikwa kwa nguvu ya juu kwa silaha zote za Mungu wetu, na ataweza kutupatia kwa siku hizi na mpaka kwa mwisho.
Et il nous la donnera en ces jours et jusqu'à la fin. Le dernier couplet dit ici, ouvre la porte au fleuve.
Kipindi cha mwisho kinasema hapa, oh, fungua milango kwa mito.
Maintenant,
Na sasa wakati tunaponyenyekea mbele yako, wakati sasa tunapolia kwako,
Pluie de bénédiction, pluie de bénédiction,
mvua ya baraka, mvua ya baraka
elle est nécessaire.
Ni ya lazima sana. Tunajua sisi sote hapo kwa dunia hapa tunafurahia mvua, ijapokuwa kama tunaweza kuwa hati tunakuwa katika hali mbaya ama tunaoloana na mvua hiyo, lakini kwa ndani tunajua kwamba mvua ni ya lazima sana ili tuweze kupata chakula, tuweze kupata chakula na kusema nasi tunapasha kwa hali ya kiroho tunapasha kushukuru ili Mungu aweze kunyeshesha baraka na tuweze kuwa na chakula kwa wingi.
Terrestrement, nous mouillés, mais au fond, nous pour que nous puissions fasse
Nitaka kusoma andiko ambayo
le plus connu
inayojulikana kwa sisi sote, ambayo kila mtu anajua kwa moyo.
que tous connaissent,
Waibrania 13 mstari, Waibrania 3 mstari wa 8, Waibrania 13 mstari wa 8.
Hébreux 13, Je voudrais le lire.
Nitaka kuisoma mbele ya kuomba.
Jésus-Christ
Yesu Kristo
est le même hier, aujourd'hui
ni yule yule jana, leo
et éternellement.
na hata milele.
Levons-nous et prions.
Tusimame na tuombe.
Nous voulons prier tous.
Tunataka kuomba sisi sote, tunataka kuomba sisi sote pamoja.
Père céleste,
Baba uliye mbinguni,
avec le cœur incliné,
kwa moyo iliyonyenyekea na roho nyenyekevu, tunakuja mbele ya uso wako chini ya kumwagwa kwa damu ya mwana kondoo.
l'aspersion du sang
Tunakuja kwenye kiti cha yako cha neema, o Bwana, na tunakuomba
trône de grâce et te prions, penche-toi en cette heure vers nous.
tugeukie kwa saa hii Bwana.
Dieu fidèle,
Mungu mwaminifu,
écarte tous les obstacles
toa vikwazo vyote katika njia, toa kutoamini kote, mashaka yote na imani kidogo yote.
petite foi. Qu'aujourd'hui,
Bwana,
par ta parole,
acha leo kupitia neno lako na roho wako uweze kuzalisha imani iliyo hai ndani ya mioyo yetu, imani inayotingiza mkono wako, imani
tu fasses naître qui fait bouger, qui en tant que réalité
ayo kama vile kweli ya kiungu
des résultats.
Inayoleta matokeo.
Fidèle Seigneur, nous sommes devant ta face.
Bwana mwaminifu, Tunakusanyika hapa mbele ya uso wako na tunakushukuru
pour ta puissance.
kwa ajili ya neno lako la nguvu.
Nous a maintenu
Umetulinda katika neema yako, umetupatia,
donné, tu nous as révélé ta parole et ta volonté
umetufunulia neno lako na mapenzi yako. Sisi tuko wanani
pour qu'un tel grand Dieu
ili Mungu mkuu kama huyo aweze kutushukia mpaka kwetu
nous parle.
na aweze kutuzungumzia? Bwana,
Rends ta parole si fraîche, si vivante,
fanya neno lako liwe la pale pale, liwe hai tena zaidi, lenye nguvu zaidi.
En cette heure,
Leo kwa saa hii,
fais-en une épée de l'esprit, l'épée de l'esprit,
fanya roho upanga wa roho na ligeuke kuwa ili roho wako aweze kukaa pamoja na sisi, na ingine roho yote iweze kutoshwa kutoka katika kusanyiko hili, katika chumba hiki, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
devienne, Seigneur, que ton tout autre esprit soit banni de cette pièce, Seigneur, ton peuple est libre.
Bwana, taifa lako liko huru.
C'est une année
Ni mwaka
de salut, une année de jubilé, une année de
ya wokovu, mwaka ya yubile, mwaka ya ukombozi, mwaka ya ufungulivu, ya upatanisho.
libération, Nous te remercions
Tunakushukuru kwa ajili ya hiyo, na hii mwaka itamalizika kwa kuja kwako.
ne sera terminée qu'avec ta venue. Seigneur, ce n'est pas une année de
Bwana, haiko mwaka wa siku 365, lakini tunazungumza kuhusu wakati wa neema, wakati wa neema inayomalizika.
Seigneur, nous nous souvenons aussi
Bwana, tunakumbuka pia kwa wote ambao
ont été pas et qui n'ont pas pu venir.
wale ambao hawakuweza kufika, wote hawako hapa leo. O Mungu, tufundishe namna ya kuomba, tufundishe kuamini.
Enseigne-nous, Place, Je revendique ton peuple.
Na tetea taifa lako, na agiza taifa lako,
Ton peuple. Et ils viendront et
nao watakuja, watasikia sauti yako. Bwana,
glorifie-toi toi-même.
jitukuze wewe mwenyewe, tukuza jina lako na uweze kutupatia mioyo yetu
Glorifie ton nom et ta parole,
kwa neno lako,
et bénis-nous
upatie neno lako na utubariki
richesse de ta grâce.
katika wingi wa neema yako.
Nous te le demandons au nom
Tunaikuomba katika jina la Yesu, Amina.
Amen. Ce sont les jours que nous avons attendus.
Ni siku ambazo tulizongoja na tunaamini kwamba Mungu atashika neno lake,
Que Dieu qu'il veut l'accomplir.
kwamba atalitimiza, atalishika.
Nous devons nous
Nasi tunapashwa
détacher de
kujitosha, kujitenga, kujivuta, kujitosha ndani ya mawazo yetu binafsi na mawazo yetu, na tuweze kujipatia sisi wote kwa Bwana, tuweze kumtumainia Bwana kwa ujao. Na wakati alipowaambia wanafunzi wake hapo mbele, tibaki Yerusalemu mpaka muweze kuvikwa nguvu ya juu,
Il n'avait rien d'autre à faire ce qu'il avait dit.
hakukuwa na kingine cha kufanya isipokuwa yale aliyokuwa amesema.
C'est là que réside toute la
Na ni hapo ndipo kunakuwa baraka yote, na ni hivyo ndiyo, na hivyo ndiyo inapatanishwa, na hiyo ndio kuna uambatanishwa utimilifu wa ahadi.
C'est ainsi que et c'est ainsi que l'accomplissement de la promesse. Faites ce qu'il vous dit.
Fanya yale anayowaambia,
C'est là la clé
na hiyo ndiyo funguo
qui se trouve dans tout l'évangile,
ambayo inakuwa ndani ya injili yote nzima,
qui s'étend
inayoenda kwenye injili yote mzima, yale anayowaambia muifanye,
Et ce qu'il dit,
na ile anayosema inatimilika.
quand il l'a craché sur le sol
Wakati alipotema kwenye udongo na akatengeneza matope na akapaka macho ya huyo kipofu, watu wangeliweza hata kusema sema na kuzihaki.
et enduisit les yeux de l'aveugle, les gens auraient pu critiquer,
Watu wa kuzihaki wangeliweza kusema kitu kingine chote wanataka, lakini Bwana alisema eti nenda na uende kuoga ndani ya mto, ndani ya bahari ya Siloe na utaona.
dans l'étang de
Na alifanya hivyo, na akaenda
Il fit ce que le Seigneur
na akafanya ndani, akafanya yale ambayo Bwana alikuwa amemwambia.
ce que le
Na wakati tunapofanya yale ambayo Bwana anatuambia, sasa
alors il assume la
anashika usimamizi ya yale aliyosema.
Mais si nous ne faisons pas,
Lakini kama hatufanye yale anayosema, ni kusema
cela dépendra de nous alors.
ile itafuatana sasa na sisi. Na pana
Nous voulons donc placer cette
tunataka kuweza kuweka andiko hii ya Kibiblia juu ya makusanyiko hii yote, ikisema kwamba mfanye yale anayoambia.
ce qu'il Il a dit beaucoup de choses, mais pour ces jours dont nous avons maintenant le
Alisema mambo mengi, lakini kwa siku hizi ambayo sasa tunayo na ukumbusho, alisema
attendez
eti mngoje Yerusalemu mpaka muweze kuvikwa nguvu ya juu.
jusqu'à ce que vous soyez revêtus Personne ne savait allait se passer.
Hakuna mtu aliyekuwa akijua yale ambayo ingelipashwa kufanyika ama namna ingelipashwa kufanyika.
N'ont peut-être pas encore même compris ce qui
Hawakuweza kose kuelewa yale ambayo ilikuwa pia imeahidiwa katika maneno yake.
La promesse
Ahadi ilikuwa imetolewa, lakini walifanya yale ambayo Bwana alikuwa amewaambia. Walienda, walikusanyika wote pamoja katika maombi, na hapo
Et là où nous faisons
wakati tunapofanya yale anayotuagiza yeye, sasa atafanya yale
nous a promis.
aliyotuahidi.
C'est ainsi simple que cela.
Na ni hivyo vyepesi kama hivyo, na mara nyingi akose iko kama vile vigumu.
Autrefois,
Hapo mbele
vu le Seigneur
nilikuwa hapo mbele walikuwa wameona Bwana kwa macho yao mwili, na wangelimsikiliza wangeliweza kufuata miongozo yake.
Manière, maintenant,
Na ni hivyo hivyo sasa,
cela est aussi
ile nayo iko hivyo hivyo. Alituzungumzia muhali iliyo wazi
très clairement.
wazi wazi.
Parole Qui s'adressait autrefois à son peuple est la même parole qui s'adresse à nous aujourd'hui comme son peuple.
Neno aliyokuwa akiambia taifa lake hapo mbele, na ni hilo hilo neno linaloambiwa kwetu leo kama vile taifa lake.
Aujourd'hui, il dirait ce qu'il disait autrefois, et autrefois, il a dit ce qu'il dirait aujourd'hui.
Leo anaweza kusema yale aliyosema hapo mbele, na hapo mbele aliweza kusema kile anaweza kusema hata leo.
Avec lui, il n'y a pas de changement.
Pamoja na yeye hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko, anabaki yule yule milele na milele.
Pas de changement. Il reste le même pour toute l'éternité. Et nous attendons dans ces jours
Nasi tunangoja kwa siku hizi
que nous nous rapprochons de Dieu,
kwamba tuweze kumkaribia Mungu, aweze kutubariki mpaka leo, na
qu'il peut nous bénir plus que jusqu'à présent, et que nous puissions revivre une partie de ce qui s'est passé dans l'Église primitive.
tuweze kuishi tena upya sehemu ya yale ambayo iliyopitikana hapo kanisa la kwanza,
Que nous pourrions de nouveau vivre les mêmes choses. Nous croyons que tout à la fin, de plus grandes choses encore se produiront.
kwamba tunaweza kuishi hayo mambo mamoja, na tunaamini kwamba hapo kwa mwisho mambo makuu itafanyika.
Mais dès maintenant déjà, de grandes choses peuvent se produire.
Lakini tangu sasa leo mambo mengi inaweza hata kuanza kutimilika, na tunataka kuweza kuweka mbali mawazo yetu binafsi,
Nous voulons mettre de côté nos propres idées, mais nous voulons malgré tout quand même que Dieu reçoive ce qui le plaira.
lakini ijapokuwa hile yote tuweze kuacha Mungu aweze kupokea yale inayompendeza.
Que ce soit des réunions dans lesquelles
Iwe makusanyiko,
nous n'écoutons, que ce soit des réunions au cours desquelles nous ne nous contentons pas d'écouter la parole de Dieu,
iwe makusanyiko ambayo hatuwezi kujifurahisha tu kusikiliza maneno ya Mungu, lakini ambayo kwa tunaweza kutambua matokeo ya nguvu ya Mungu inayokuwa katika neno lake.
mais où nous constatons les effets de la puissance de Dieu qui réside dans sa parole. Sa parole, nous l'avons souvent dit, contient sa puissance et ne revient pas à vide, sans effet.
Neno lake tulikuwa tushaka isema mara nyingi, inakuwa na nguvu zake, nalo halirudi kwa bure bila matokeo.
Elle produit, elle accomplit toujours les choses pour lesquelles elle a été envoyée.
Linatimiza mambo ambayo aliyotumwa.
Nous sommes ici aujourd'hui et je préférerais ne pas parler du tout, mais dire simplement prions.
Nasi tuko hapa leo na nilikuwa nahitaji nisiweze hata kuzungumza hata, lakini niweze kusema tuweze kuomba.
Mais cela aussi doit nous venir de Dieu.
Lakini ile nayo inapashwa pia kuja kutoka kwa Mungu.
Il faut qu'il y ait un désir du cœur, un élan du cœur que nous ne nous contentons pas de parler avec nos lèvres, mais de notre cœur.
Inaomba kuwe hitaji ya moyo, kuwe hitaji ya moyo, ili tusiweze tu kufurahisha tu kuzungumza kwa midomo yetu, lakini kwa moyo wetu tulilie Mungu.
Crier à Dieu et de telle personne ont alors la promesse.
Mtu kama huyo, mtu kama huyo ndio anakuwa na ahadi, na mbele aweze kuita, mimi nitajibu.
Avant qu'il n'appelle, je répondrai. Pourquoi?
Kwa nini?
Parce que Dieu a déjà vu le désir sincère du cœur avant même que nous l'ayons exprimé avec
Kwa maana Mungu alishakwisha kuona hitaji iliyo ya kweli ya moyo mbele hata kuweza kuitamka
nos paroles et que ces paroles aient franchi nos lèvres, aient franchi nos lèvres.
kwa maneno yetu, na kwamba maneno hili mbele hata maneno hayo kuvuka midomo yetu.
Dieu est
Mungu wetu ni Mungu anayejua mioyo yetu, anataka kubatiza kwa roho na moto.
un Dieu qui connaît nos cœurs et il veut baptiser d'esprit et de feu. Ce n'est rien qui serait désormais hors de portée, mais en fait, tout simplement fait partie
Inaweza kuwa kama vile haina maana, lakini nayo ni ya sehemu ndani ya maisha yetu.
de notre vie. Le royaume de Dieu est un royaume spirituel.
Ufalme wa Mungu ni ufalme wa kiroho, na mahali kwenye hakuna roho wa Mungu, mahali kwenye Mungu wa roho wa Mungu hawezi kuwa pale, ufalme wa Mungu naye hawezi kuwa pale.
Et là où il n'y a pas l'Esprit de Dieu, là où l'Esprit de Dieu ne peut pas être, là, le royaume de Dieu ne peut pas non plus être. On peut chanter concernant le royaume de Dieu et parler du royaume de Dieu.
Pale wanaweza kuimba kuhusu ufalme wa Mungu na kuhubiri kuhusu ufalme wa Mungu, lakini ufalme wa Mungu inakuwaka tu mahali kwenye Mungu anaweza kujionyesha kupitia roho wake, wakati alipojifanya mwili katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Mais le royaume de Dieu n'existe que là où Dieu peut se manifester par son esprit. Quand il s'est fait chair en Jésus-Christ, notre Seigneur, il est écrit, le royaume des cieux s'est rapproché.
Inaandikwa kwamba ufalme wa Mungu inakaribia, ilikaribia, na sasa iko ndani ya ufalme, ndani yetu, iko ndani yetu.
Mais maintenant, il est en nous. Nous sommes dans le royaume de Dieu et le royaume de Dieu est en nous.
Nasi tuko katika ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu ni ndani yetu.
Nous sommes en Christ et Christ est dans nous.
Tuko ndani ya Kristo na Kristo iko ndani mwetu.
Nous sommes dans la parole et la parole est dans nous.
Tuko katika neno na neno liko ndani mwetu.
C'est toujours de cette interaction dont nous avons besoin pour suivre le rythme de notre vie de foi.
Na ni kama mambo kama hiyo ndio, hiyo uhusiano ndio tunahitaji ili tuweze kufuatilia hiyo mwendeleo ya maisha yetu ya imani, na hiyo hali ya kuweza kutoka katika akili na kuingia katika matendo.
C'est la seule façon de passer de la théorie. Et je l'ai déjà dit au commencement, je suis ému, touché par la pensée qu'avec Dieu, c'est déjà accompli, une réalité accomplie.
Na niliweza kuisema hapo mbele, nilifurahishwa na niliguswa kwenye mawazo kwamba Mungu pamoja na Mungu mambo yote ishakatimilika. Ukweli ambayo ishakatimilika, ukweli iliyotimilika.
Réalité accomplie. Chaque
Kila ahadi iliyoandikwa katika neno la Mungu inakuwa kitu kenye kishakaamuriwa, ni kitu fulani kilichotimilika kwa ajili yake, ishakamalizika mbele yake, mbele ya uso wake, ishakafika kwenye utimilifu wake. Ijapokuwa tunaweza kungoja hata utimilifu wake, lakini kwa Mungu yeye yote ishakafanyika, lakini anataka ili aweze kuitimiza ndani ya wanaoamini. Sasa turudi
Tout de suite à nous. Dieu est
sasa kwetu sasa. Mungu ni kweli, neno lake ni kweli pia.
sa parole est Sa naissance, sa vie,
Uzaliwa kwake, maisha yake, mateso yake, kifo chake, kuingizwa kwake kaburini,
ensevelissement, sa descente,
kushuka huko chini ndani ya kuzimu, kufufuko wake, kupanda kwake mbinguni, yote ni kweli ya kiungu.
sa résurrection, sa montée au ciel. Qu'en est-il alors toi et de moi?
Hasa iko namna gani kuhusu wewe na kuhusu mimi?
Nous aussi, nous sommes des réalités divines.
Nasi pia tuko ukweli wa kiungu, nasi tuko wavulana na wasichana wa Mungu.
Nous étions
Tulikuwa ndani ya Kristo na tuko ndani ya Kristo na tutakuwa ndani mwake.
et nous sommes et nous serons. Paul l'explique d'ailleurs.
Paulo anaieleza katika Waroma 6 eti mimi nilisulubishwa pamoja na Kristo,
Je suis Je suis enseveli
nilizikwa pamoja na yeye na kufufuka pamoja naye kwa ajili ya uzima mpya,
et ressuscité avec lui pour une vie nouvelle, pour marcher en nouveauté de vie.
ili niweze kutembea katika uzima mpya. Hapo mbele tunasoma kwamba Kristo, ndani ya Kristo tunachukuliwa mahali pa mbingu.
Nous avons été transférés
Tuliweza kuchukuliwa katika mahali ya mbingu. Ile nayo mnaweza kuielewa kwamba Bwana wetu ni kweli, na ile tu tutaiamini.
une réalité, ça
Lakini kama vile vile pia alivyozaliwa na Roho na kwamba akazaliwa ndani ya ulimwengu huu, nasi tuliweza kuzaliwa na hiyo Roho mmoja, na tukazaliwa
nous avons dans ce d'où il est venu.
ndani ya dunia hii mahali kwenye alipotokea, naye aligeuka kuwa wakufa ili na sisi tugeuka wasiokufa.
Bien-aimés, nous devons le croire
Wapendwa, nasi tunapaswa kuiamini na kuipokea katika imani.
et le saisir dans la foi. Aussi une
Ilikuwa ni kweli,
Il a pris notre place.
Alikamata nafasi yetu, ilikuwa ni kitu cha kweli.
Notre péché
Dhambi yetu
était à tous,
yetu sisi sote ilikuwa juu yake, iliwekwa juu yake, mtu wa mateso aliyokataliwa na watu, kuonekana kwake, sura yake ikakuwa mbaya, na hakuna mtu ambaye aliweza kuvumilia kumtazama.
été par les gens. Son apparence était si Il était donc atteint par le mal, par
Alikuwa amefikiwa maumivu mabaya, mazambi ambayo dunia ilikuwa
on ne pouvait le regarder.
iliwekwa juu yake kwa hatua ambayo iliweza kwa hata kumtazama, lakini walikuwa wakimwepuka, kumkataa.
La situation s'est inversée. Il était
Lakini baadaye hali ikabadilika, akawa kweli, ilikuwa ni kweli, akawa uzima
quoi que ce soit, quoi que cela puisse être.
na kifo. Ijapokuwa ile yote ilikuwa, lakini kweli haizi kuwa vile tena siku zote, kwa maana
Un début,
inapaswa kuwa na mwanzo
et une fin. Tout ce
na mwisho, na kila kitu kilicho na mwanzo kina mwisho, na kifo hakitakuwa tena.
Bien-aimés, nous devons
Wapendwa, tunapaswa kuwazia tuweze kufanya tofauti katika kweli
le mensonge.
na uongo.
Faire la différence.
Kufanya tofauti yale yote inayotoka kwa shetani ni uongo, na ni yeye ndiye mdanganyifu tangu mwanzo.
C'est lui le menteur. Tout ce qui vient de Dieu
Yale yote inayotoka kwa Mungu ni kweli, nasi tumezaliwa na Mungu, tumezaliwa na Mungu, tukaambatanishwa katika kweli pamoja na Mungu kupitia neno lake na kupitia Roho wake.
Ça, c'est la réalité.
Hiyo ni kweli.
L'avons-nous déjà ressenti?
Tushaka isikia na waza kwamba ni kweli kwa sehemu, lakini akose kwamba hatujaweza kuielewa, kuitazama kwa nguvu.
Je pense que oui, en partie. Perçu avec nous a empêché
Kutoamini akose kushaka tuzuiza kuiweza kuiona hiyo muhali wazi.
Et Cette vision claire
Na hiyo ono ilikuwa ikikuwa na giza, lakini nawaza kwamba Mungu anataka kutupatia neema ili tuweze kuona waziwazi kweli ya kiungu,
réalité divine et qu'elle ne soit plus
na kwamba isiweze kuwa tena giza, lakini tuweze kuwa na hiyo kuona kwa kiungu iliyo wazi, hali ya kiungu, na tuweze kuenda kunuru kwa nuru na ujuzi kwa ujuzi, na tuweze kubadilika, kugeuzwa kwa sura yake kulingana
selon que cela se fait par le
kwamba ile inafanyika na Bwana. Yeye ni Roho, na mahali kwenye kunakuwa Roho wa Bwana pale kunakuwa uhuru,
La liberté.
Uhuru ya kiungu.
Le premier passage biblique
Sehemu ya andiko ya kwanza ya Biblia ambayo Bwana wetu alisoma ilikuwa ndani ya Isaya 61.
L'Esprit
Roho wa Bwana Mungu iko juu yangu, iko juu yangu, ili niweze kutangazia wafungwa ufungulivu wao.
leur libération. Bien-aimés, lorsque l'Esprit
Wapendwa, wakati Roho wa Bwana Mungu
est une réalité divine,
inakuwa kweli ya kiungu, inakuwa juu ya kanisa, ni kusoma inaomba sasa kutangaza wafungwa ufungulivu wao
et leur libération
na uhuru yao inapaswa kutangazwa, na wanapaswa kuishi wakati wa kuwa chini ya kusikiza neno la Mungu.
Les hommes doivent
Sasa watu wanapaswa kushikwa kwa haki ya kiungu na kisha kuifanya mazoezi wakati wanaposikiza neno la Mungu. Nasi tunapaswa kuelewa kwamba neno la Mungu ni kweli, na kisha tena zaidi na zaidi ya hiyo ni ina mamlaka, ni mamlaka, uwezo ya kiungu.
que la parole réalité et bien plus encore. Il est écrit,
Inaandikwa,
le Seigneur a chassé les démons par
Bwana alifukuza mapepo kupitia neno lake, alizungumza na ile ikafanyika.
Il a parlé et cela produisit. Le diable ou les démons ne se détourneront pas de tes paroles ni des miennes.
Shetani ama mapepo haziwezi kugeuka kwa ajili ya maneno yako na maneno yangu, haziwezi kurudi nyuma, lakini zinapaswa kunyenyekea mbele ya uwezo ya maneno ya neno la Mungu.
Ils doivent s'incliner dans l'autorité. Ils ont à s'incliner.
Zinanyenyekea chini ya neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo ndiyo kweli ya kiungu.
Savez-vous,
Mnajua kwa nini?
pas une théorie,
Sio akili, sio maneno, lakini matendo ya kiungu.
mais une Jésus-Christ a vaincu la mort et l'enfer.
Yesu Kristo alishinda kifo na kuzimu.
Il a pris les clés de
Alikamata funguo kwa shetani, akanyang'anya shetani funguo na akafufuka katikati ya wafu siku ya tatu.
Et il a dit,
Na alisema, naishi
je vis et vous vivrez.
nanyi mutaishi pia.
Croyons dès à présent
Tuamini tangu leo
que nous
kwamba
n'avons affaire qu'à des réalités.
tuna ukweli mbele yetu ukweli ya kiungu, ukweli ya kiungu,
C'est que tous les pécheurs
kwamba wenye dhambi wote wanaokuja kwa Yesu Kristo na kuamini ndani mwake kama vile mwokozi wao binafsi, msamaha wa makosa yote na dhambi zote
comme leur sauveur, pardon de a été promis
yote iliahidiwa kwao, na sio tu hiyo, ilipewa kwao kwa neema, ilipewa kwa neema.
Cette promesse
Hii ahadi
jusqu'au Christ.
inatoka kutoka Kristo, tangu kutoka Kristo, tangu kutoka Kristo, tangu kutoka Kristo ahadi zimegeuka kuwa kweli ya kiungu, kwa maana Kristo
Puis Christ, promesse devenue parce que Christ était Dieu.
alikuwa Mungu aliyeonekana ndani ya sura ya mtu.
Christ est une réalité
Kristo ni kweli ya kiungu,
Ce qui a été
na yale yote ambayo ilikuwa imeahidiwa imegeuka kuwa kweli ndani mwake.
Premièrement, celui qui veut
Ya kwanza, yule anayetaka kuona Mungu anapashwa kuona Bwana kwanza, anapashwa kuona Bwana kwanza vizuri, naye itamfikia yale iliyofikia Tomasi wakati aliyogusa Bwana, alipomwona na kumgusa, akasema tu kwa sauti kubwa, Bwana wangu na Mungu wangu.
bien Seigneur. Et il Seigneur, mon Dieu. Réalité divine
Kweli ya kiungu ikiwa musura ya kimutu akitembea hapa kudunia hapa leo.
forme sur cette terre aujourd'hui,
Wewe na mimi nasi tuko wavulana na wasichana wa Mungu, tuko kweli za kiungu, wana wa Mungu kupitia imani ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Hiyo ndiyo Injili, hiyo ndiyo ujumbe wa furaha. Na yenyewe ya ajabu ni kwamba ni kweli, kwamba ni kweli. Na kama ingekuwa ni muziki ya wakati ya kuja, siwezi kuwa hapa na hiyo hakika yote niko nayo. Na Paulo aliandikia Wakorinto, kama Kristo hakufufuka katikati ya wafu, ni kusema mahubiri yetu ni bure, haina kitu. Lakini kama vile Kristo, kwa sababu Kristo alifufuka katikati ya wafu, na ninaweza kuisema na uruhusa ya Mungu, na ndio maana mahubiri yetu inajaa nguvu ya ufufuko. Sio maneno iliyo wazi, lakini kaburi iliyo wazi. Haleluya! Na hiyo tunapaswa kuielewa, na wakati tunapoielewa, wakati tukapoielewa, na pale sasa kaburi yako na kaburi yangu nami itakuwa wazi. Kaburi itakuwa wazi, kwa maana tutakuwa pamoja na Bwana sisi sote milele. Alienda kutayarisha mahali, msisahau hiyo. Hapa tuna tu kweli, tunasimama tu mbele ya kweli, tunayo mbele kweli. Na pale sasa kaburi yaliyosulubishwa yeye iko wazi, lakini neno la msalaba linajaa na ni nguvu ya Mungu kwa wale wote wanaoiamini. Lakini wandugu wapendwa, kama leo tunaweza kwa siku ya leo kwa msaada wa Mungu na yeye pamoja nasi, tunaweza kufika hiyo ukuta hii, na tutaweza kuvuka, tutaweza kuamka tena zaidi, na tutaweza kutambua sisi tuko wanani. Kulingana mwili tuliweza kutambua, wengi waliweza kutambua Bwana kulingana mwili. Wanaweza kusema oh, tunajua ndugu zake na dada zake ndiye, eti huyu sio mtoto wa mseremala na kadhalika na kadhalika. Ndiyo, kulingana mwili tunajuana sisi nasi pia. Lakini Paulo anasema Wakorintho wa kwanza sura 5 mstari wa 16, na ndio maana hatujue mtu kulingana na mwili. Hapana, lakini kama tungeliweza kujua Kristo kulingana na mwili, kama tulimjua Kristo kulingana na mwili, hatumjue tena kulingana na mwili. Kristo ilikupitikana nini? Hatumjue tena muhali kama hiyo. Ilikuwa imepitikana nini? Alikuja katika mwili ili aweze kuteswa na kuweza kukufa, ili aweze kutosha kifo na nguvu ya kifo, hiyo sumu ya kifo, hiyo shindani ya kifo ilikuwa imemuuma kisingino ya mguu, na akaweza kuvunja kichwa chake, akavunja kichwa cha nyoka, akavunja kichwa cha nyoka. Toka Mwanzo sura 3 mstari wa 15 ilikuwa ni ahadi ilikuwa imeahidiwa, ahadi ilikuwa imeahidiwa kutoka Golgotha. Ile iligeuka kuwa kweli ya kiungu, na hiyo ndio tunapaswa kuelewa. Na sasa tunasaidiwa, tunataka tangu sasa kwa msaada wa Mungu kuweza kukutanana na kweli ya kiungu, tujue kama tutakutana na kweli ya kiungu. Na pale sasa tutaangalia mbali nasi, tutajigeuka sisi kwetu sisi wenyewe na hata kugeukana sisi kwa sisi wenyewe, na tuweze kugeuzia macho yetu kwa Bwana, kwake kunakotoka mambo yote, msaada wetu na mema yetu. Msaada wetu inatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia, yule anayefufua wafu, yule anayepatia kuona wa vipofu na kuweza kutembeza wanaochechemea na walio wana vilema, kuwapatia kutembea. Na Mungu anataka kututumikisha kwa hiyo kuweza kutujulisha hiyo kama vile kweli ya kidogo kidogo ya kiungu, aweze kuweka neno lake takatifu katika matendo, neno lake takatifu.
Et nous dirons alors, comme notre Seigneur l'a fait, ce n'est pas moi qui fais ces œuvres, mais mon Père qui habite en moi, c'est lui qui fait ces œuvres.
Nasi tutaweza kusema kama vile Bwana alivyofanya, eti sio mimi naofanya kazi hizi, lakini Baba yangu anayekaa ndani mwangu ni yeye ndiye anayefanya kazi hizi.
Il en sera ainsi pour nous tous.
Itakuwa hivyo pamoja na sisi sote.
Supposons que les morts ou certains d'entre eux soient ressuscités avant la résurrection.
Tuwazie akose kama wafu ama wamoja wanaweza kufufuka katikati yao mbele ya ufufuko,
Dans ce cas, il n'y aurait eu aucun d'entre nous qui aurait pu ressusciter un mort.
na akose hakuwezi kuwa mmoja katikati yetu anaweza kufufua mfu, lakini ni Bwana ndiye Bwana wa juu ya kifo na uzima.
Mais le Seigneur est le maître de la vie et de la mort, sur la vie et la mort. La parole brûlait dans leur âme par l'esprit déposé en eux.
Moyo, neno lilikuwa ikiwaka ndani ya nafsi zao kupitia roho iliyowekwa ndani mwao.
Ah, comme ils aspiraient à voir l'accomplissement des choses.
Oh, namna gani waliweza kutarajia kuweza kuwa na uhakika ya yale ambayo walikuwa wametabiri,
Ils ont prophétisé. Et ils se sont endormis avant de voir ces choses.
na wakaweza kusinzia mbele ya kuona mambo hayo.
Et nous vivons à la fin du temps de grâce où Dieu restitue, restaure tout ce qui était perdu, tout ce qui a été perdu.
Lakini tunaishi kwa mwisho ya wakati wa neema, mahali ambako Mungu anarudisha yale yote ambayo ilikuwa imepotea, yale yote ambayo ilikuwa imepotea, na naye iko na uwezo ya kuweza kurudisha yale yote zaidi ya yale ambayo ilikuwa imeagizwa kwetu.
Et il est capable de faire au-delà de ce que nous pourrions même demander. C'est dans un tel temps que nous vivons actuellement. C'est une réalité que Dieu a révélé sa
Na ni wakati kama hiyo ndio tunaishi sasa, na ni kweli ya ambayo Mungu aliyofunua neno lake, na hiyo inapaswa kuwa imefanyika muhali lengo iliyokuwa wazi.
Et cela doit avoir été fait dans un but bien précis. La parole de Dieu est toujours en relation avec son peuple.
Neno la Mungu iko kila wakati katika uhusiano pamoja na taifa lake,
Et à cela est lié un objectif, un but bien précis.
na kwa hiyo kunaambatanishwa sababu, lengo iliyo wazi.
Et nous croyons que Dieu a voulu que les personnes avec lesquelles il a fait alliance,
Na tunajua kwamba Mungu alihitaji ili watu ambao waliofanyiza ahadi pamoja nao, wale ambao walio sehemu katika taifa la Agano Jipya,
qui font donc partie de son peuple de l'alliance du Nouveau Testament, il veut que ces personnes-là entendent toutes les paroles de l'alliance et qu'ils y croient de tout cœur.
anataka taifa hilo waweze kusikia neno lote la agano na waweze kuliamini kwa moyo wote.
Une grande partie de ce qui a été prophétisé pendant des siècles et des millénaires est aujourd'hui
Sehemu kubwa ya yale ambayo ilikuwa imetabiriwa kwa makarni zote na miaka iliyo ya maelfu iliyopita imegeuka kuwa habari, ilikuwa habari na leo imegeuka kuwa kweli.
histoire. L'histoire est déjà une réalité et ça de la réalité divine dans le royaume de Dieu, au milieu de son peuple maintenant.
Lakini sisi kwetu inahusu kweli ya kiungu ndani ya ufalme wa Mungu katikati ya taifa lake. Sasa
Nous pouvons en parler beaucoup,
sisi tunaweza kuizungumza kuhusu mengi kwamba taifa la Israeli
que le peuple d'Israël est une réalité que l'on ne peut nier. Et nous nous en réjouissons et nous nous en réjouissons.
kwamba ni kweli ambayo hatuwezi kukataa, nasi tunashukuru kwa hiyo, lakini sio jibu yako ama jibu langu.
Mais ce n'est pas ta réponse ni la mienne. Ça, c'est la réponse pour Israël.
Ile ni jibu kwa ajili ya Israeli.
Ta réponse et la mienne doivent être en lien, en relation avec les promesses de Dieu maintenant pour l'Église.
Jibu lako na jibu langu linapaswa kuwa katika uhusiano na ahadi za Mungu sasa kwa kanisa, nasi hatutakuwa tunafurahishwa kwa ndani kama hatujaweza kutimiza, kama hatujaweza kuona ahadi ya mwisho iliyopewa kwa kanisa ikitimilika.
Et nous ne serons pas plutôt intérieurement satisfaits tant que nous n'aurons accompli, tant que nous n'aurons pas vu la dernière promesse faite à l'Église accomplie. Dieu avait promis qu'à la fin des jours, il enverrait un prophète.
Mungu alikuwa ameahidi kwa siku za mwisho atatuma nabii.
Est-ce que cela est une réalité?
Ile ni kweli?
Absolument.
Ni kweli.
Dieu a promis de faire sortir son peuple de Babylone.
Mungu aliahidi kuweza kutosha taifa lake kutoka Babiloni.
Cela s'est-il produit?
Ile ilitimilika.
Dieu a promis d'enseigner et de rétablir toutes choses.
Mungu aliahidi kufundisha na kurudisha mambo yote, na ile ndio tunafikia kwa hatua ambayo hatuwezi tena kujipitisha mbali nayo, kwa hatua ambayo tuweze kupita mbali nayo,
Et c'est là que nous arrivons au point où nous ne pouvons plus passer, au point où nous ne pouvons plus passer outre, auquel nous ne pouvons plus échapper, car l'un est lié à l'autre.
ambayo hatuwezi kujiepusha, kwa maana moja inapatanishwa na ingine.
C'est déjà devenu réalité jusqu'ici.
Yote imegeuka kuwa kweli mpaka sasa, lakini sasa ile inapaswa kugeuka kuwa kweli
Maintenant, cela doit devenir réalité dans l'Église et par l'Église.
ndani ya kanisa na kupitia kanisa.
Cela doit devenir une réalité divine au travers de l'Église.
Ile inageuka, inapaswa kugeuka kuwa kweli ya kiungu mahali ya kanisa, na hapo ndipo imani yetu
Et c'est là que notre foi est mise.
Inawekwa kwenye kipimo, inashurutishwa. Kwa hatua gani tumeweza kutumikia Mungu? Mahali gani kwenye imani yetu inaenda? Imani yetu inaenda mpaka wapi? Inasimamia wapi? Inasimamia wapi?
Qu'elle soit ancrée dans la parole de Dieu,
Iweze kuingizwa katika neno la Mungu,
qui ne connaît pas d'arrêt.
isiwe na mpaka,
La parole de Dieu ne connaît pas d'arrêt.
isikuwe na mwisho. Neno la Mungu alisikuwe na mwisho. Ilitabiri sehemu moja na tena baadaye nyingine.
A déjà prédit.
Aishaka tabiri, ilitabiri sehemu baada ya nyingine.
Dans la
Nasi tunatembea katika imani halisi pamoja na Mungu aliye hai. Kupitia hiyo imani inaingizwa katika nafsi yetu pamoja na Bwana, nuru kwa nuru na ujuzi kwa ujuzi.
connaissance. Mais maintenant, nous voulons voir
Lakini sasa tunataka tuone kwamba Roho wa Mungu,
que l'esprit de l'Éternel
kwamba Roho wa Bwana Mungu iko juu ya kanisa
tel qui se reposait sur la
kama vile ilivyokuwa juu ya kanisa, juu ya kichwa cha kanisa, na hivyo hivyo inapaswa kuwa juu ya mwili pia.
Vont de pair.
Vyote vinaendea pamoja na wote wanaunda umoja ya kiungu.
Père, toi en moi,
Baba, wewe ndani mwangu na mimi ndani mwao, ili tuweze kuwa mmoja.
L'Église est une réalité divine ici sur terre.
Kanisa ni ukweli ya kiungu hapa duniani.
Celui de Patmos, Jean a vu
Kwenye kisanga cha Patmo, Yohana aliona Bwana yeye kama vile alifufuka katikati ya vinara saba vya dhahabu.
comme le ressuscité milieu des sept chandeliers Pouvaient ces sept chandeliers d'or.
Ilikuwa wapi hiyo vinara saba vya dhahabu? Ilikuwa wapi? Mbinguni? Ilikuwa mbinguni?
C'est
Vilikuwa hapa duniani.
Des églises locales
Kanisa za pahali hapa kudunia, na Bwana alikuwa akitembea katikati ya kanisa hizo za pahali, katika hizo vinara saba vya dhahabu vya hajabu, kweli ya kihajabu.
Seigneur églises locales Qui est la réalité divine?
Nani aliye haki ya kiungu katika kanisa? Wewe na mimi ama wewe na mimi? Hapana. Lakini tena zaidi, lakini kwa upande mwingine, sehemu ya pili, sisi ni sehemu ya pili, lakini Kristo yeye kama vile kweli ya kiungu, yeye ni yeye ndiye anatembea katika vinara saba vya dhahabu,
Position. Et c'est par lui
na ni kupitia yeye ndiye imegeuka kuwa kweli hapa, kweli ya kiungu hapa kudunia. Na ni hivyo hivyo pia kanisa la Mungu limegeuka kuwa kweli ya kiungu hapa duniani kupitia yeye ndani mwake.
sur terre en son sein. Et là, nous ne pouvons plus nous en écarter.
Na hapo ndio hatuwezi kwenda tena mbele, na hiyo ndio tunapaswa kushika katika imani kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa maana tushaka shikwa na Kristo. Haleluya, utukufu kuiwe kwa Mungu wetu.
Résumons tout. Christ,
Tumalizie yote. Kristo kweli ya kiungu, mhali ya kimutu, akitembea hapa kudunia, na kisha alilipa deni
réalité divine sous forme humaine, sur cette terre. Et ensuite, il a payé le prix pour l'Église.
kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kanisa linaounda mwili wake na kuendelesha huduma yake, inapaswa kuendelesha huduma yake.
Tu es son corps. Poursuivait Au plus tard, après sa résurrection, même le dernier
Baadaye ya ufuko, hapo baadaye nyuma ya ufufuko wake, na tena baadaye kupitia wanafunzi wake waliuzelewa kwamba ilikuwa inahusu kweli ya kiungu.
s'agissait Alléluia.
Haleluya!
Mes bien-aimés,
Wapendwa, wapendwa wangu, haleluya, wapendwa, kama nasi tuliweza kusulubishwa pamoja na Kristo kwa ajili ya uzima mpya, kuweza kutembea uzima mpya, ni kusema pale tutaweza kutambua kwamba tunakutana na kweli ya kiungu.
Alléluia, bien-aimés. Ressuscité avec affaire à la réalité divine.
Tuna hapa mbele yetu haki ya kiungu, na vile vile kama vile maisha yake, mateso yake na kifo chake na ufufuko wake, ile yote ni na iko na inabaki kweli ya kiungu.
De la même manière, jour de la Pentecôte
Na ni ile ile hali moja, siku ya Pentekoste ni kweli ya kiungu.
est une réalité. Et mes bien-aimés, nous voulons nous préparer.
Lakini wapendwa wangu, nasi tunataka kutayarishwa kwa ajili ya hiyo.
Nous devons nous préparer.
Tunapaswa kutayarisha kwa ajili ya hiyo na kusema Mungu mwaminifu, tunataka kuishi yale ambayo wandugu zangu, wandugu zetu na wadada zetu waliishi hapo mwanzo.
Que nos frères Avec toi, maintenant,
pamoja na wewe sasa hapa kwa mwisho,
lorsque nous l'aurons reconnu comme une réalité divine et compris
wakati tutakapoitambua kama vile kweli ya kiungu na tuweze kuijua kwamba inakuwa nguvu, inashinda nguvu zote za kifo, magonjwa yote na dhambi zote, yale yote ambayo kuvunja sheria na laana iliyoleta, kwamba ile yote ilishakatengenezwa kupitia Golgotha na kutoshwa, kwa maana mapigo ilikuwa juu yake, ili nasi tuweze kuwa na salama, na kupitia vidonda vyake, kuumizwa kwake, nasi tuweza kupona.
puissance de l'enfer et la mort, toute maladie, tout péché, tout ce que la transgression et la malédiction ont apporté, que tout cela a été réglé par Golgotha et ôté car le châtiment était sur lui, que nous ayons la paix. Et c'est par ses meurtrissures que nous avons été guéris. C'est une réalité divine.
Hiyo ni kweli ya kiungu,
Nous sommes guéris.
nasi tumepona.
Pas nous serons guéris, mais nous sommes guéris.
Sio tutapona, lakini tulishakapona, tumepona.
C'est une réalité divine
Hiyo ni kweli ya kiungu
que nos péchés sont expiés
kwamba dhambi zetu shakatoshwa na makosa zetu zikalipwa, kuvunja kwetu sheria ikasamehewa, magonjwa yetu ikapona.
et nos fautes payées, nos transgressions pardonnées, nos maladies guéries. C'est une réalité que Christ est le Fils de Dieu
Hiyo ni kweli ambayo Kristo, kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, na kwamba Kristo mwana wa Mungu, yeye ni mwokozi wetu, yeye ni mkombozi wetu.
et que Christ, le Fils de Dieu, est notre Sauveur et Rédempteur. Ça, c'est une réalité.
Hiyo ni kweli ya kiungu, muikubali hiyo katika imani kama vile kweli ya kiungu, na wewe pia utaona yale itakayopitikana wakati yote watu
Accepte-le aujourd'hui dans la foi comme une réalité divine. Et toi aussi, tu verras ce qui passera. Tant que les hommes le feront avec leur seul raisonnement, rien ne se passera, rien ne se passera.
watakayoifanya kwa mawazo yao binafsi, hakuna kenye kitakayopitikana, hakuna kitakayopitikana.
Mais à partir du moment où la parole de la croix devient une puissance de Dieu, alors la réalité devient réelle dans ta vie et dans la mienne.
Lakini wakati yote ambao neno la msalaba litakapogeuka kuwa nguvu ya Mungu, na pale sasa kweli itageuka kuwa kweli, itakao kuwa ya kuonekana, itageuka kuwa kweli ndani ya maisha yako na ndani ya maisha yangu.
Et Christ
Na Kristo anakuja kuishi katika imani ndani ya moyo wetu.
vient habiter par la foi dans nos cœurs. C'est ce que disent les Saintes Écritures.
Na hiyo ndio maandiko matakatifu yanasema, Kristo ndani mwetu, tumaini la utukufu.
Christ en nous, l'espérance de la gloire. Et l'Écriture dit,
Na andiko linasema yule aliye ndani mwenu
qui est en vous est plus fort que celui qui est dans le monde.
ina nguvu kuliko yule aliye ndani ya ulimwengu.
Parfois, moi aussi, je suis découragé.
Mara nyingi na mimi nakuwa nakata tumaini, lakini kwa neno hili na
Mais à ce sujet, je dois chaque fois, m'en remettre au Seigneur, venir à lui et dire,
kila wakati naweza kushipatia kwa Bwana, kuja kwake na kusema, Bwana Mungu mwaminifu, nisamehe,
pardonne-moi de m'être laissé aller.
kwa maana
J'ai agi ainsi envers toi par manque de foi, voire par incrédulité.
niliweza kwenda hivi, niliweza kutenda hivi, na kusema mara nyingi akose kwa kutokuamini, kwa imani kidogo.
Oh, si tu pouvais croire, tu verrais des miracles.
Oh, kama unaweza kuamini utaona maajabu
Tout est déjà arrivé aux yeux de Dieu, aux yeux de Dieu.
yote ishakafika mbele ya macho ya Mungu, ishakatimilika, ishakafanyika.
C'est déjà fait. Dieu ne peut plus sauver ni guérir personne.
Mungu hawezi kuokoa ama kuponya mtu mmoja.
Quand le Seigneur est mort à Golgotha, tous ceux qui ont été sauvés l'ont été.
Wakati Bwana alipokufa hapo Golgotha, wale wote waliookolewa washakaokolewa,
Et tous ceux qui seront guéris l'ont été, l'ont été.
na wale wote ambao walipasha kupona washakapona, washakapona.
Il y a 2000 ans, c'est accompli.
Miaka 2000 iliyopita ilitimilika kweli ya kiungu kupitia msalaba wa Golgotha
Réalité divine par la croix de Golgotha. Ici, sur cette terre, pour tous ceux qui peuvent croire de tout leur cœur.
hapa duniani, kwa wale wote ambao wanaweza kuamini kwa moyo wao wote.
Vous croyez quand même pas un homme.
Mna muamini akose amwamini, hamwamini mtu, lakini mnaamini Mungu.
Vous croyez Dieu. Que si l'on doute de ce que dit un homme,
Na nataka kusema kwamba kama unaweza kushakia kuhusu yale ambayo mtu anasema,
si on le met en doute,
kama unaweka katika mashaka,
on l'attriste. Une personne dont on ne croit pas ce qu'elle dit, dont on ne peut pas croire tout à fait ce qu'elle rapporte.
unamhuzunisha. Kama uamini yeye mtu anasema, hauwezi kuamini yeye analeta, anatangaza pale, huyo mtu anahuzunishaka, ile inamhuzunishaka kwa maana hauamini yale
Alors cette personne peut l'affliger, oui, cela lui fait de la peine, parce qu'on ne croit pas à ce qu'il dit.
iko nasema,
On n'accorde pas de confiance. Bien aimé, avons-nous déjà pensé à cela, à la peine que nous avons causée à notre Dieu, en ne croyant pas tel que c'est écrit, en ne croyant pas toujours ce qu'il disait,
kwa maana humpatie uaminifu. Lakini mara nyingi shaka wazia hiyo nayo kuhusu ambayo maumivu ishaka patia Mungu wetu, wakati unaposhindwa kuamini kama vile inaandikwa, wakati unashindwa kuamini yale aliyosema, yale anayoambia muifanye.
ce qu'il vous dit, faites-le. Et c'est en cela que réside la victoire, la bénédiction.
Na ni katika hiyo ndio kunakuwa nguvu ama ushindi na baraka.
Ainsi, la première fois aux noces de Cana, en Galilée,
Na siku mara moja katika karamu ya Kana huko Galilaya,
ce qu'il vous dit,
Yale anaoambia muifanye.
c'est là que le miracle se produit.
Na ni hivyo ndipo ajabu ikafanyika.
Que le Seigneur,
Mnajua kwamba Bwana
savez-vous que le Seigneur n'a plus prié pour l'eau,
mnajua kwamba Bwana hakuweza kuombea tena maji, hakuombea tena maji ilivyo kugeuka tu mvinyo, lakini aliweza kutoa sema tu musema mujaze tu mitungi, na akasema eti mkunywe.
il n'a plus prié sur l'eau, Il n'a fait que donner des instructions. Remplissez les cruches d'eau. Puisez du vin. Le miracle s'est produit parce que des gens
Ajabu ikafanyika kwa maana watu walikuwa wamesikia neno lake, waliamini na wakatenda yale aliyokuwa amesema.
l'ont cru et ont fait ce qu'il a dit. C'est entre leurs mains que Dieu a fait le miracle.
Ni katikati ya mikono yao ndiyo Mungu akafanya maajabu, kwa maana walifanya yale ambayo Bwana alikuwa amefanya, alikuwa amesema, alikuwa amewaambia yale anayowaambia muifanye.
Parce qu'ils ont fait ce que le Seigneur a dit. Ce qu'il vous dit, faites-le. Il a dit, prêchez l'évangile.
Alisema hubiri Injili, tunataka kufanya hivyo.
Nous voulons le faire. Il a dit,
Alisema
guérissez les malades ou bien imposez les mains aux malades et ils seront guéris.
mponye wagonjwa ama kuonyesha wagonjwa nao watapona.
Faisons-le.
Mfanye hivyo, tufanye hivyo.
Pourquoi ne pas le faire?
Sasa kwa nini tusifanye hivyo?
Il a dit.
Alisema hivyo.
Après tout, il ne peut
Baada hiyo
pas ne pas accomplir sa parole. Si ce n'est que nous l'exécutons.
hawezi shida kutimiza neno lake akose kama tunaweza kuitimiza.
Il avait dit, remplissez les cruches d'eau.
Kama wakati alisema mujaze mitungi ya maji, na watu waliweza kusema oh, ngoja tunataka kufanya hivyo, mbona hakuna maji?
Et les gens pouvaient dire, oui, attendez, nous voulons du vin, pas de l'eau. Seigneur, nous voulons du vin.
Tunataka, hatutaki maji, tunataka mvinyo, hatutaki maji.
Tu n'as pas bien compris, nous voulons du vin, pas de l'eau. Il ne nous manque pas d'eau, il nous manque du vin.
Hatukose maji, tunakosa joo mvinyo.
Ne vous inquiétez pas.
Lakini msijisumbue, yale anayowaambia muifanye kama vile anavyowaambia.
Ce qu'il vous dit, faites-le comme il vous le dit. Et c'est là, nous verrons pendant que nous sommes en train d'obéir, de faire ce qu'il dit comme il a dit, c'est là que nous verrons les réalités divines des miracles de Dieu devant nos yeux.
Na ni hapo ndio tutaona wakati tunapofanya tunapotii yale alifanya, yale alisema, yale tuambia, na hapo ndio tutaona kweli ya kiungu, maajabu ya Mungu mbele ya macho yetu.
Les miracles ne se produisent pas parce qu'on fait un pas.
Maajabu haifanyikake kwa sababu tunaweza kufanya sehemu ndani, lakini maajabu
Les miracles ne se produisent pas là où l'on veut émouvoir le ciel
haionekani kwa wenyewe wanataka kutingiza mbingu mahali ya ngufugufu ama kwa sauti kubwa, lakini maajabu ya Mungu inafanyikaka mahali kwenye tunaweza kufanya kulingana na jina la Bwana yale aliyotuambia kufanya, yale aliyotuagiza kufanya.
Haute voix. Les vrais miracles de Dieu se produisent lorsque nous faisons au nom du Seigneur ce qu'il nous a demandé de faire, nous a ordonné de faire. Car il ne confirme, c'est pas nous qui confirme, il confirme sa parole.
Kwa maana haiko sisi tunashuhudia, yeye anashuhudia neno lake.
Et quand nous faisons sa parole, nous la mettons en pratique, nous regardons seulement comment est-ce qu'il a confirmé sa parole.
Na wakati tunapofanya neno lake tunaweka katika matendo, na pale sasa tunaona tu namna gani yeye anashuhudia tu pale pale pale, na yale pale mambo yote inakuwa nyepesi.
Et alors, tout devient facile. Les hommes qui ont versé l'eau n'avaient pas de soucis.
Watu ambao waliomwaga maji hawakuwa na shida,
Ils n'avaient qu'à faire ce que le Seigneur leur avait
waliweza tu kufanya, walikuwa na tu ya kufanya tu yale ambayo Bwana alikuwa amewaambia.
Le reste, il l'a fait.
Ingine yote yeye alifanya hivyo.
La réalité divine, Jésus-Christ,
Kweli ya kiungu Yesu Kristo
ici-bas, en chair et en os,
hapa chini katika mwili na nyama,
une réalité divine.
katika mwili na mifupa, ukweli ya kiungu.
Le royaume de Dieu est au milieu de nous.
Tangu hapo wakati ufalme wa Mungu iko pamoja na sisi, yeye ndani mwetu, yeye ndani mwetu, ndani mwetu, katikati yetu.
Nous, à l'intérieur, en nous, de nous. Depuis lors, la réalité divine doit être
Tangu hii wakati ukweli wa kiungu inapaswa kuendeleshwa katika kanisa na kupitia kanisa.
poursuivie dans l'Église et par l'Église. Et c'est là que Dieu nous appelle aujourd'hui à le croire, à le croire lui, à lui faire confiance et à faire ce qu'il a dit.
Na ni hapo ndiyo Mungu anatuita tuweze kumwamini, tuweze kumwamini yeye, kuweza kumtumainia na kufanya yale aliyosema.
Jésus-Christ, le même, hier, le même,
Yesu Kristo yule yule jana, yule yule
aujourd'hui et le même éternellement.
leo na yule yule tena hata milele.
Et cela signifie, dans un langage clair,
Na ile inamaanisha katika matamshi iliyo wazi
ce qu'il a fait hier,
kwamba yale aliyofanya jana na ni ile ndio anataka kufanya tena leo.
c'est ce qu'il veut faire aujourd'hui. Oh, que pourrait-il se passer si nous nous considérions tous
Oh, kunaweza kupitikana nini kama tunaweza kujiangalia sisi kama vile kweli ya kiungu,
de petites réalités divines qui ont été placées dans le royaume de Dieu, avec une responsabilité
kama kweli kidogo kidogo ya kiungu, sisi ambao tulioingizwa katika ufalme wa Mungu tukiwa na usimamizi
et une tâche divine en tant qu'Église
na kazi ya kiungu kama vile kanisa
du Dieu Tout-Puissant.
ya Mungu mweza yote.
Alors le Seigneur pourra alors commencer à travailler.
Na pale sasa Bwana naye ataanza kutenda, na pale sasa tutakuwa na kazi ya kuweza kutimiza.
Alors nous aurons une tâche à remplir et à partir du moment où une divine nous est confiée, nous pourrons Certainement distinguer avec certitude que tout le reste n'a plus d'importance.
Na tangu wakati kazi ya kiungu inapewa kwetu, Tunaweza kutofautisha vizuri vizuri kwamba ingine yote haina maana, na pale sasa tutaweza kushitakasia tu kwa ajili ya kazi hiyo ya kiungu, katika hiyo usimamizi ya kiungu, na tunaweza kukutanana na kazi, kuweza kufanya kazi ambayo ilipewa kwetu kama vile kanisa.
Nous sommes consacrés à cette grande divine, à cette grande responsabilité divine et faisons face à la tâche qui nous a été confiée en tant qu'Église. Notre Seigneur, le Fils de Dieu, a dit, comme le Père m'a envoyé, moi aussi je vous envoie.
Bwana wetu, mwana wa Mungu alisema, kama vile Baba alivyonituma nami pia na watuma pia,
Et pas autrement.
na siyo tofauti na hiyo.
Le même envoi divin et la même autorité divine, le même royaume de Dieu, la même parole de Dieu.
Hiyo kutuma kumoja ya kiungu na hiyo mamlaka moja ya kiungu, hiyo ufalme moja ya kiungu, hiyo neno moja ya kiungu ya Mungu,
Petite réalité divine.
hiyo kweli kidogo kidogo ya kiungu, ili tuweze kujua neno ama matamshi ambayo ndugu Branham alisema Kristo ni mpakaliwa, nasi tuko wapakaliwa.
Reprendre la parole ou l'expression servie par frère Branham aujourd'hui. Est le oint. Et nous sommes les oints. Et alors seulement, nous pouvons nous appeler chrétiens.
Na sasa nasi tunaweza kujiita sasa wa Kristo, kwa maana Mkristo
Car chrétien, ça ne veut pas dire que ça ne signifie pas que de dire que je suis un chrétien, mais un chrétien, ça veut dire que je suis oint du Saint-Esprit.
haiko maana yake kwamba niko Mkristo tu, lakini Mkristo ni kusema alipakaliwa na Roho Mtakatifu, ni kusema pale anageuka kuwa Mkristo, na ni hapo ndio sasa upako nayo inaweza kutufundisha juu ya yote na kutongoza katika hiyo kweli yote, kwa maana Roho wa Mungu anakaa ndani ya mioyo yetu.
Seulement que l'onction peut nous instruire sur tout et nous conduire dans toute la vérité. L'Esprit de Dieu habite dans nos cœurs. C'est ainsi que Jean a écrit vous n'avez pas besoin que quelqu'un vienne à vous pour vous enseigner.
Na hivyo ndio Yohana aliandika kwamba hamuna haja ya mtu fulani aweze kuja kwenu na kuwafundisha.
C'est ce qui se passe aujourd'hui, n'est-ce pas?
Na hiyo ndio inafanyika leo.
Les gens viennent, ils veulent enseigner et ils en savent toujours beaucoup plus que ceux qui veulent bien instruire.
Watu wanakuja na wanataka kufundisha na wanajua hata kukose kuliko wengine ambao wanataka kufundishwa vizuri.
Tout cela n'est pas biblique.
Ile haiko ya Kibiblia.
Vous n'avez pas besoin que quelqu'un vienne vous enseigner.
Hamuna haja ya mtu fulani kuweza kufundishwa, mtu fulani kuja kuwafundisha,
Vous avez reçu l'onction.
lakini muliweza kupokea upako,
Et ainsi, tel que l'onction vous enseigne, c'est ainsi que cela est juste devant Dieu.
na ni kama vile upako unawafundisha, na ni hiyo ndiyo ya kweli mbele ya Mungu.
Et c'est ainsi que nous sommes égaux devant Dieu enseignés de la même manière.
Na ni hivyo nasi tunakuwa sawa sawa mbele ya Mungu, na tunafundishwa muhali hiyo moja, na tunakuwa na mafundisho hiyo moja na hiyo upako moja.
Nous avons le même enseignement, par la même onction. Et c'est ainsi que les choses sont justes devant Dieu.
Na ni hivyo ndio mambo inakuwa vizuri mbele ya Mungu.
La réalité divine doit commencer. Et aujourd'hui,
Kweli ya Mungu kweli ya kiungu inapaswa kuanzia leo na sio kesho.
pas demain. Aujourd'hui, nous devons prendre conscience de notre état, de notre position, la position dans laquelle Dieu nous a placés.
Leo tunapashwa kutambua hali yetu, kujua msimamo wetu, msimamo ambayo Mungu alituweka ndani. Nasi tuko katika ulimwengu hii, lakini katika ulimwengu hii
Mais dans ce monde, nous avons Dieu a son Église.
lakini katika ulimwengu hii Mungu alikuwa na kanisa lake.
Dieu a son Église et a son royaume.
Mungu ana kanisa lake na ana ufalme wake, na nawaambia bila kugeuka, kazi moja
Et je veux le dire sans détour, la seule tâche que ma vie a et qui constitue le royaume de Dieu, c'est le royaume de Dieu.
ambayo maisha yangu iko nayo inahusu tu ufalme wa Mungu, ni mambo ya Mungu tu peke yake, na ingine yote inasemeka pembeni na
Les choses du royaume de Dieu, les choses seulement de Dieu. Est notée à droite et à gauche. Son sens, c'est le royaume de Dieu. Qui témoin
kushoto na kuume, lakini ya muhimu kwangu ni ufalme wa Mungu. Nani anataka kuwa mshuhuda kwamba kanisa la Mungu liweze kuwa ukweli ya kiungu,
une réalité divine. Que les fils et les filles de Dieu soient manifestés
kwamba wavulana na wasichana wa Mungu waweze kuonekana na Mungu aweze kutupatia tena mengi kama kuliko yale aliyolifanyia hapo mbele, na tuweze kujitambua na tuweze kutambua kwamba yale yaliyopitikana pamoja na Kristo ilifanyika kwa ajili yetu, ili nasi tugeuke kuwa kupitia yeye wana wa Mungu.
et que Dieu puisse nous confier davantage qu'il ne l'a fait jusqu'à présent. Et que nous nous réalisions, et que nous réalisions que tout ce que Christ avec Christ a été fait pour nous, pour que nous puissions devenir par lui des enfants de Dieu. Et si nous sommes des enfants de Dieu, alors nous sommes héritiers.
Na kama sisi tuko wana wa Mungu, ni kusema nasi tuko wariti, wariti na Mungu, wariti wa Mungu, wariti pamoja na Kristo.
Héritiers de Dieu et co-héritiers de Christ. Tout ce qui maintenant une réalité divine et un élément constitutif de l'Église.
Na yale yote inayopitikana sasa inageuka kuwa kweli ya kiungu na kitu kilicho ndani kinachounda kanisa.
L'Église est constituée de ces réalités divines.
Na kanisa inaundwa na hiyo kweli ya kiungu, kwa maana ni kanisa neno, na kanisa inafanya na kutenda na katika uhusiano na neno na katika umoja na neno.
Car c'est une Église parole. Et l'Église fait les choses et agit en accord et conformément à la parole. Et Dieu qui a confirmé au commencement sa parole par des signes et des miracles qui l'accompagnaient, ne peut-il pas faire la même chose à la fin?
Na Mungu aliyeshuhudia neno lake kwa mwanzo kupitia maalama na maajabu ambayo iliyokuwafuata, haizi kufanya tena hicho kitu kimoja tena hapa kwa mwisho.
Ne devrions-nous pas prier à la fin comme il le faisait au commencement?
Hatuwezi kuomba hapa kwa mwisho kama vile wakuwa kufanya hapo kwa mwanzo.
Seigneur, étends ton bras,
Bwana, nyosha mkono wako, fanya ili maajabu na malama ziweze kuonekana kupitia jina la mtumishi wako Yesu.
fais que des miracles et des signes s'accomplissent par le nom de ton serviteur Jésus. Étends ton bras
Nyosha mkono wako
pour la guérison, etc.
kwa ajili ya uponyaji Kadhalika na kadhalika.
Dieu veut que nous croyions de manière biblique, pensions de manière biblique, prions de manière biblique, de manière biblique, agissons de manière biblique.
Mungu anataka ili tuweze kuamini muhali ya kibiblia, tuweze kuwaza muhali ya kibiblia, tuweze kuzungumza muhali ya kibiblia, tuweze kuomba muhali ya kibiblia, tuweze kutenda muhali ya kibiblia.
Dieu veut tout cela.
Mungu anataka hiyo yote, na kama tunafikia kwa hiyo,
Et si nous en arrivons que même nos conversations se déroulent dans les limites de la parole de Dieu et que nos pensées peuvent être prises
ili pia hata maongezi yetu yaweze kufanyika katika mipaka ya neno, na kwamba mawazo yetu iweze
sous l'obéissance de sa volonté et de sa parole, alors l'église, personne ne veut plus de quelque chose qui vient du frère.
kuwekwa chini ya utiifu ya uwezo ya neno lake. Ni kusema sasa pale kanisa litaenda juu, la hakuna mtu anaweza kuhitaji kitu fulani ambayo inaweza kuwa yake binafsi, ambayo inaweza kutoka kwa ndugu, lakini kila mtu ataweza kuhitaji kuweza kuongozwa na Roho wa Mungu, akisukumwa na Roho wa Mungu katika mambo yote,
Chacun veut être conduit réellement, suivi, poussé par l'Esprit de Dieu pour faire ce que Dieu veut qu'on fasse.
ili aweze kufanya yale ambayo Mungu anataka kufanya na hakuna kingine.
Et rien d'autre. Seigneur nous donne la grâce de voir cela,
Acha Mungu aweze kutupatia neema,
nous permettre de voir les réalités divines.
aweze kuturuhusu tuweze kuona hiyo ukweli ya kiungu katika kanisa.
Christ, réalité divine.
Kristo, kweli ya kiungu, kuzaliwa kwake, maisha yake, mateso yake na kifo chake, ufufuko wake, kupanda kwake mbinguni, alienda kukaa kwenye ukuume kwa uwezo wa Mungu.
Sa naissance, sa vie, ses souffrances, sa mort, sa résurrection, sa montée au ciel. Il est assis à la droite de la majesté de Dieu. Ça, ce sont les réalités divines.
Hiyo yote ni ukweli wa kiungu.
La mort vaincue, la réalité divine.
Kifo ilishindwa, ni ukweli wa kiungu.
Jésus est la preuve, le troisième jour rendu dans tes morts.
Yesu ni alama, ni ukweli.
Mais tout cela s'est accompli pour toi et pour moi.
Yeye siku ya tatu alifufuka katikati ya wafu. Yeye ile yote ilipitikana kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Il l'a fait pour toi. Il l'a fait pour moi.
Alifanya kwa ajili yako, alifanya kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa sababu yako na kwa sababu yangu.
À cause de toi et à cause de moi. Oui, la seule réalité divine, la parole faite chair,
Yeye ukweli moja ya kiungu, neno lililofanyika mwili, ilitembea hapa kwa dunia
a marché pour racheter des hommes,
ili aweze kukomboa watu, aweze kujifunua kwao na kuwafanya ukweli wa kiungu.
se révéler à eux et faire d'eux des réalités divines. Et je dis aujourd'hui, nous sommes
Na nilisema leo sisi tuko ukweli wa kiungu.
la réalité divine en tant qu'Église du Dieu vivant,
Sisi kama vile kanisa la Mungu aliye hai,
en tant que la colonne et l'appui de la vérité.
kama vile nguzo na msingi wa kweli.
Alléluia. Gloire à notre Dieu.
Haleluya! Heshima na utukufu iwe kwa Mungu wetu.
Et si nous l'acceptons dans la foi
Na kama tunaikubali ndani ya imani
et confessons cela de notre bouche,
na kuikiri kwa midomo yetu, mniruhusu niweze kusema wazi, imani ndani ya moyo wako
permettez-moi de le dire clairement. La foi dans ton cœur ne te sert absolument à rien si tu ne dis pas ce que tu crois, tu ne prononces pas ce que tu crois dans ton cœur avec tes lèvres.
haiwezi kufanyia kitu kama hauwezi kusema yale unaamini, kama haukiri yale unaamini katika moyo wako, kwa midomo yako.
Ce n'est qu'alors que cela devient ton témoignage personnel.
Na ni hapo sasa ndipo kuna kuja ushuhuda wako, inageuka kuwa ushuhuda wako ya kibinafsi.
Et alors, le diable ne peut plus rien contre toi.
Na sasa shetani hawezi tena kuwa na mamlaka juu yako.
Tu peux rester ici aujourd'hui, t'asseoir et penser en toi-même, oui, tout va bien, c'est comme ça, je suis un enfant de Dieu, je suis né de nouveau, mes péchés sont pardonnés.
Unaweza kubaki hapa leo, unaweza kukaa juu na kuwazia kwako wewe mwenyewe, oh, iko vizuri ndani mwangu, niko mtoto wa Mungu, nimezaliwa upya, eti mazambi zangu ishakasamehewa.
Et tu penses en toi-même que c'est une réalité divine.
Na unawazia ndani mwako wewe mwenyewe kwamba ni kweli ya kiungu.
Je te le dis, si tu ne le prononces pas dans la foi, par la foi de ton cœur, avec ta bouche, si tu ne le prononces
Na ikwambia kama hauwezi kuikiri ndani ya imani, kupitia imani ya moyo wako, kwa midomo yako, kwa kinywa chako, kama hauwezi kuikiri,
tu seras dans les luttes. Mais tu continueras à être dans les luttes.
utakuwa ndani ya kupigana tu.
Mais si tu l'affirmes de ta bouche, tu le confesses, tu le prononces de ta bouche et tu dis Seigneur, Seigneur, aujourd'hui une lumière s'est allumée pour moi.
Lakini kama unaweza kwenda ndani ya kupigana, lakini kama unaweza kuikiri kwa midomo yako, kwa kinywa chako, na kuweza kusema kwa moyo wako na kusema Bwana, leo Bwana, hii nuru imeangaza kwangu, leo umegeuka kuwa wazi kwa ajili yangu.
Aujourd'hui, c'est devenu clair pour moi. Ça, ce n'est pas une théorie.
Ile hasa haiko maneno, haiko maneno, lakini inakuwa kweli ya kiungu.
Ce n'est plus une théorie, c'est une réalité divine. Je te remercie pour la réalité divine dans ma vie.
Na kushukuru kwa ajili ya kweli ya kiungu ndani ya maisha yangu, na ninaamini kwamba umefanya kwa ajili yangu kuwa kweli ya kiungu, nami nimekuwa mwana wa Mungu,
Et je crois que tu as fait de moi une réalité divine. Je suis un enfant de Dieu. Et vous verrez ce qui se passe.
na mtaona yale itakayopitikana bila hata bidii.
Sans effort. Ne pas se contenter de le dire, mais le faire par pulsion du cœur, dans la foi.
Lakini sio tu kujifurahisha kuisema, lakini kuweza kuifanya kwa kuguswa kwa moyo katika imani, kupitia kuisema kwa nguvu ya moyo katika imani.
Le prononcer par la pulsion du cœur, dans la foi, et vous verrez que quelque chose se délivre, se libère en vous.
Na pale hasa utaona gisi mambo itafanyika ndani mwako, na utaweza kufungulika ndani mwako, na utaweza kushukuru Bwana na kuweza kutukuza Bwana, na utaweza kusema adui.
Et vous commencerez à louer le Seigneur. Et alors, à exalter le Seigneur. Et alors, vous pouvez dire, le diable ne vous attaquera plus que de l'extérieur, mais il ne vous attaquera plus de l'intérieur.
Na pale utaona sasa adui ataweza kushambulia tu kwa nje, lakini hawezi kushambulia tena kwa ndani.
Et comme ça, vous rongez à l'intérieur.
Na sasa pale utaweza kuwaka kwa ndani, na pale sasa utaona kada sasa kwa nguvu.
Et toujours, c'est ça qu'il faut que cela cesse de l'être. Cela doit Cesser. Nous sommes totalement rachetés, sauvés, délivrés par le sang de l'agneau.
Na ile inapaswa kumalizika. Nasi tunaweza sasa, tushaka kukombolewa, tushaka funguliwa kupitia damu ya mwana kondoo.
Permettez-moi de conclure, de lire la parole que je voulais lire au commencement.
Na mniruhusu niweze kumalizia na kuweza kusoma neno ambalo nilitaka kusoma kwa wapo mwanzo.
Nous avons demandé à Dieu la conduite son esprit et il nous l'a donné.
Tuliweza kuomba Mungu mwongozo wa Roho wake na ameitupatia.
Loué soit son saint nom.
Jina lake takatifu liweze kushukuriwa.
Ézéchiel chapitre 16,
Ezekieli sura 16
du verset 4.
mstari wa 4.
Ézéchiel 16, verset 4. Et quand ta naissance, quand à ta naissance, le jour où tu es venu au monde, on ne t'a pas coupé
Ezekieli 16 mstari wa 4. Na kwa habari za uzazi wako, kwa siku ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa, na wala haukuoshwa kwa maji, wala
on ne t'a pas lavé dans un bain d'eau, on ne t'a pas frotté avec du sel, on ne t'a pas enveloppé dans des couches.
maji kwa kukusafisha, wala haukutiwa chumvi hata kidogo, wala kufungwa nguo za kitoto.
Aucun œil ne t'a regardé avec compassion pour te rendre quelque service d'amour de ce genre. Et pour avoir miséricorde de toi.
Hakuna jicho wala ambalo
Mais tu t'es jeté en plein champ,
lililo kuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo, kukurehemu, lakini umetupwa nje shambani kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa siku ulipozaliwa.
peu soucié de ta vie au jour de ta naissance. Je passais près de toi, je te vis te tordre dans ton sang, et je t'ai dit, alors que tu étais étendu dans ton sang, tu vivras.
Sasa siku nakuja, na wakati nilipokuona kwako, nilipopita kwako nikakuona ukiangamia kwa damu yako,
Est-ce que ce n'est pas une parole merveilleuse?
nilikuambia hata kidogo damu, hata katika damu uwe hai na hautakufa.
Qui s'est soucié de nous? Qui s'est occupé de nous? Lorsque nous sommes nés dans ce monde, mais je veux vous dire une chose.
Hii neno ilikuwa hatari. Ili ilikuwa hatari. Nani sema hivi kwa ajili ya nani?
Quand le Seigneur est passé devant nous, qu'il nous a appelés et qu'il nous a adressé sa parole, alors qu'il nous voyait sans défense, sans aide, nous débattre dans notre sang, il a dit ici, au verset 6, je passais près de toi, je te vis te tordre dans ton sang.
Ile mlisema hivi kwa nani? Wakati Bwana alipopita kando na sisi, wakati alipotuita, wakati alipotuambia maneno yake, na wakati alipotuona bila hata mtetezi, bila msaada, tukilala ndani ya damu yetu, alisema hapa mstari wa 6, nilipita karibu yako nikakuona ukiangamia kwa damu yako, nikakwambia hata katika damu yako uwe hai, utaishi.
Et je t'ai dit alors que tu étais étendu dans ton sang. Savez-vous quand cela s'est produit?
Mnajua ile ilipitikana wakati gani?
Le Seigneur était revenu, toi et moi, appelé quand nous sommes nés de nouveau, toi et moi, pour une espérance vivante qu'ont donné les hommes pour ta vie et la mienne.
Wakati Bwana alipokurudisha wewe na mimi, wakati alipokuita, wakati tulipozaliwa upya wewe na mimi, kwa ajili ya tumaini iliyo hai. Watu walitoa nini kwa ajili ya uzima wako na kwa uzima wangu?
À qui avons-nous été utiles? Pour qui avons-nous eu une signification?
Ulikuwa wa muhimu kwa nani?
À l'un, une bonne sorte de travail, à l'autre, autre chose encore.
Ulikuwa na maana gani kwa mtu nani? Wamoja walikuwa kwa kazi, mwingine kwa mahali pamoja, kwamba kwa kazi fulani.
Bon, un bon employé. Avons-nous eu quelque chose pour l'éternité à cet homme?
Tulikuwa na maana gani hata kwa umilele?
Lorsque le Seigneur est passé et qu'il nous a vu perdus, désespérés, impuissants, se débattre dans notre sang.
Hapana. Lakini wakati Bwana wetu alipopita, alituona tumepotea, tumekata tumaini, wenye hawana nguvu, tukicheza cheza katika damu yetu, akasema
Il a dit, même gisant là dans les champs,
tukigagaa katika damu yetu, tukizanganga, tuzunguka huko huko, tulikuwa kilia huko, lakini hakuna kusikia na hakuna kusaidia.
cherchez partout, vous pouvez crier, personne ne l'entend, personne ne peut vous aider. C'est là que je vais. Et je passais alors près de toi.
Na hapo ndio nilikuja nikapita karibu yako na nikakuona katika damu yako, ukicheza cheza katika damu yako, nikakuona ukilala katika damu yako, hakuna mtu alikuwa pale kwa kusaidia.
Et je t'ai vu dans ton sang, te tordre dans ton sang. Je t'ai vu étendu dans ton sang, personne n'était là pour t'aider. Là, je passais près de toi pour t'aider.
Nilipopita karibu yako nikukusaidia.
Au jour du salut, il t'a secouru, il m'a secouru, il t'a sauvé, il m'a sauvé.
Katika siku ya wokovu alikusaidia, alinisaidia, alikuokoa, aliniokoa,
Et il s'est soucié de nous, il s'est occupé de nous, il nous a secouru.
alijisumbua pamoja na sisi, alihusika na sisi.
Oui ou non?
Ndio wewe na mimi, ndio ama hapana?
Parfois, nous avions l'impression qu'il n'était pas toujours aussi proche que nous le souhaitions, que nous aurions voulu.
Mara nyingi hakosi tunawazia kwamba haiko karibu kama vile tunaweza kuhitaji ama vile tunaweza kuhitaji, na japokuwa haiko karibu wakati tunapomwita, wakati tulipomwita.
Et pourtant, il était proche quand nous l'avons appelé, quand nous l'avons invoqué. Je vais directement à la conclusion.
Naenda sasa kwa kumalizia mstari wa 6, nasoma tena.
Oui, je t'ai dit dans ton sang, reste en vie et grandis comme les brins d'herbe dans les champs.
Nilikuona nikakuambia katika damu yako uwe hai na ukomae kama vile majani katika
Et ensuite, cela continue comme ça, vous pouvez toujours de nouveau lire plus tard, à partir du verset 7.
hapa katika shamba, kama majani katika shamba. Endelea hata na baadaye naweza kusoma hata kwa mstari wa 7, hata kwa mstari wa 8 inaandikwa, na wakati nilipopita kwako.
À partir du verset 8, il est écrit, quand je suis repassé près de toi. Donc, passer une fois, ensuite une deuxième fois, repasser.
Nikusema alipita mara ya kwanza na nyingine tena mara ya pili, kurudia mara ya pili hapa kwa mstari wa 8.
D'abord, oui,
Hapo kwanza
La fin du verset 7.
Hapa kwa mwisho wa mstari wa 7, hapa kwa mstari wa 8 sasa.
Quand je suis repassé près de toi et que je t'ai vu,
Na wakati nilipopita kwako na kukuangalia, tazama,
que ton heure était venue, l'heure de l'amour.
wakati wako ulikuwa wakati wa kupendwa.
Quelque chose de très merveilleux.
Ni kitu fulani cha ajabu.
Le Seigneur est passé une fois. Il nous a vus nous débattre dans notre sang impuissant.
Bwana alipita mara ya kwanza, alituona, akiona, akatuona tukicheza cheza katika damu yetu, hatuna nguvu, akatusimamisha, akatusaidia.
Il nous a relevés, sauvés, secourus.
Na kisha
Il arrive au temps où nous sommes devenus Ici, on utilise des exemples terrestres où la maturité commence.
akafika sasa kwa wakati ambao tumefika sasa kwa wakati ya kukomaa. Hapa sasa wanatumishaka sasa mfano ya kimwili, anasema hasa wakati ye kukomaa inafika sasa, wakati ya upendo, anarudi tena
Il revient pour se consacrer à ceux qu'il a élevés comme nourrissons,
ili aweze kuhusika na wale wenye alikomalisha kama vile watoto wachanga, kama watoto aweze kuwakomalisha na kuwafundisha wale ambao waliokuwa wamefika
élevés, éduqués, ont atteint leur majorité, leur âge adulte. Puis il vient pour la deuxième fois.
hali kimo chao cha ukubwa.
Le temps de l'amour.
Akafika wakati sasa ya jioni, wakati ya upendo.
Alléluia. Nous ne pouvons pas aller plus loin maintenant.
Haleluya! Wapendwa, hatuwezi tena nenda mbali ya hiyo ama kuingia kwenda kwa kilindi.
C'est plus profond. Il y a tellement d'étapes que le Seigneur a avec les siens.
Kuna vipindi, sehemu ambazo Mungu anakuwaka pamoja na walio wake.
Dieu nous a toujours aimé, toujours aimé.
Mungu alikuwa kila wakati kutupenda, kila wakati alikuwa akitupenda kila wakati, alipenda walio wake akiwaita kwa kutoka.
A aimé les siens en les appelant à sortir. Et quand le temps de l'amour divin, l'amour pour l'Église est là, alors il y a une relation très étroite établie entre l'époux et l'épouse.
Na wakati saha ya upendo ya kiungu, upendo kwa ajili ya kanisa ilipofika pale, kunakuwa sasa uhusiano ya halisi inayowekwa katikati ya bibi harusi na bwana harusi.
Vous savez ce que le Seigneur veut dire par là?
Mnajua kwamba yale Bwana anataka kusema hapa,
Il nous confie des choses.
anatupatia mambo, anatuzungumzia kama vile hawazungumziake watoto wachanga, kama uweza ama vile hawezi kuwazungumzia watoto wachanga ama watoto, lakini anatuzungumzia kwetu, anatupatia mambo wakati ya upendo wa kiungu nafika.
Pas comme on ne parle pas aux bébés et aux enfants. On ne peut pas parler à des bébés ou à des enfants. Il a confiance en nous. Il nous confie des choses. Le temps de l'amour divin est arrivé. Que s'est-il passé le jour de Pentecôte? À la Pentecôte, le Saint-Esprit a été répandu.
Ilipitikana nini wakati siku ya Pentekoste? Wakati ya Pentekoste Roho Mtakatifu alimwangwa, na inaandikwa katika barua ya Waroma kwamba upendo wa Mungu ilimwangwa ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu
Et il est écrit dans l'Épître aux Romains que l'amour de Dieu a été répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit. À l'heure de l'amour.
kwa saha ya wakati wa upendo. Tena ingine anakuja tena ingine mara moja, alikuja mara nyingine ya pili.
Une deuxième l'expérience avec Dieu.
Mazoezi pamoja na Mungu, mazoezi ya pili pamoja na Mungu.
Alors, une deuxième expérience avec Dieu. D'abord, le salut par la foi en Jésus-Christ.
Ya kwanza wokovu kupitia imani ndani ya Yesu Kristo, na kisha baadaye kwa wakati ambako upendo ya kiungu inamwangwa ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu, kupitia Roho Mtakatifu, na kwamba tuweze kuwekwa na kuwekwa ndani ya hiyo uhusiano, ndani ya hiyo, ndani ya kanisa, ndani ya mwili wa Yesu Kristo, ndani ya nafasi ambayo tunaweza kuingizwa pamoja na Bwana.
Et ensuite, où l'amour divin est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit, par le Saint-Esprit. Et que nous sommes ainsi placés, établis, placés dans cette communion dans l'Église, dans le corps de Christ, à la place dans laquelle nous entrons et nous sommes placés par le Saint-Esprit. Encore, ceci rapidement.
Msikia hii tena nyingine mara moja, mstari wa 8 sehemu ya pili.
Verset deuxième partie. J'ai étendu sur toi mon manteau. Et j'ai couvert ta nudité.
Nikanyosha mkono wako, nikaweka nguo yangu na nikafunika uchi wako.
Vous connaissez l'histoire de Ruth et de Boaz.
Mnajua habari ya Ruta na Boazi.
Ruth était couchée à ses pieds.
Ruta alikuwa akilala kwenye miguu yake, na ijapokuwa yeye ndiye alikuwa mfungulivu wake, yeye ndio mzazi wa karibu, akamfunika mavazi yake.
Et pourtant lui, le libérateur, le rédempteur, le frère Shalom, il a couvert le bout de son manteau sur elle. Ici, le Seigneur parle de l'Église, de la troupe des rachetés par le sang.
Na hapa Bwana anazungumza kuhusu kanisa, anazungumza kuhusu kundi iliyokombolewa kupitia damu.
D'abord,
Kwanza
elle était dans le sang, se débattant, impuissante.
ilikuwa katika damu, ilikuwa icheza cheza katika damu.
Puis il nous a trouvé, il nous dernier âge de l'Église, nu.
Akatuona, akatupata sasa, akatuona sisi kizazi cha mwisho ya kanisa, sikuwa wazi.
Je te dis, je te dis que tu es nu.
Anasema kwamba huko ulikuwa uchi, ulikuwa usi, na ni hapo ndio Bwana anakuja ingine mara moja
Et à ce moment-là, le Seigneur pour se révéler à son peuple.
ili aweze kujifunua kwa taifa lake.
Mais bien aimé, le temps Mais Dieu n'a pas encore fini avec nous.
Lakini wapendwa, saa imemalizika. Mungu lakini hajamaliza pamoja na sisi.
De l'amour divin.
Wakati wa upendo wa kiungu anajifunua ingine mara moja, nasi tunatambua kwamba tumeangukiwa kwa nyei hii upendo wa kwanza, kwa hizo saa za kwanza, nasi anaturudisha ndani.
Il se révèle encore une fois. Et nous nous rendons compte que nous sommes tombés de ce premier amour. Et des premiers Il nous réamène. Il nous ramène. Tout cela, ce sont des réalités divines.
Hiyo yote ni ukweli wa kiungu.
Vous le verrez lors de la deuxième fois.
Mtaiona wakati wa mara ya pili, yeye alijijulisha kwetu kama vile Yusufu alivyojijulisha kwa taifa la Israeli, nasi
Il se fait connaître à nous comme pour Joseph à l'époque, comme pour le peuple d'Israël. Et nous le reconnaîtrons. Nous le reconnaîtrons dans la puissance de la résurrection.
tutamtambua katika nguvu ya ufufuko wake.
Amen.
Amina.